Guy. Huyu ni nani ameiva hivyo?
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Think say they wise.
Mambo bado.
Poa sana, mambo.
Eh, uko fiti? Eh, nimekuona ukiwa pale. Eh, nikasema huyu msichana ameumbwa. Eh, umeumbwa wewe. Eh, na unajua mimi si kama wanaume wengine. Mimi napenda kwenda straight to the point. Sasa mimi nimekuona, nimekupenda na nataka unipatie namba yako. In fact, hii ni simu yangu mpya eh.
Umenipenda?
Hii ni simu yangu mpya. Nimetoka kuinunua saa hii. Eh, nataka ufanye the honors. Nilikuwa naifungua, nataka umalizie kufungua. Ndio namba yako ikuwe ya kwanza kuwekwa hapo ndani. Do the honors.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Yes.
Hii ni simu gani?
Hii inaitwa Safaricom Neon Ultra. Hii simu hatari sana, iko na long lasting battery. Eh, kamera quality yake ni safi na iko na storage kubwa.
Eh.
Eh, video nini
Yaani hebu ngoja, kwa video iko clear ile clear.
ni sana. Hii kamera yake ni hatari.
Ni pesa ngapi?
Hii ni 8999 only.
What?
Eh.
Unaweza ipata wapi?
Unaipata kwa Safaricom shop kama mimi venye nimetoka kununua kwa Safaricom shop, ama unaweza nunua online kwa masoko.com. Na before nisahau, unaona ukinunua hii simu unapatiwa 5.5 GB worth of data for free.
Continue.
Unapatiwa 1 GB ukishanunua hii simu, alafu unapatiwa 150 MB daily for 30 days.
Ai, kweli?
Eh, eh.
Ai, ni mhandsome.
It's my weakness.
You dey smoke igbo.
Unaishi wapi?
Eh, mimi siishi mbali.
Eh.
Njia ni ya kwenda hivi.
Eh.
Lakini unaenda uzunguke hivi.
Eh.
Alafu unaona hapa mahali kuna kama mabati. Mahali kuna hii mti.
Hii imeenda.
Sasa kwa hiyo mti una drop hapa chini.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Ukidrop hapa chini, si kama unapaona, kuna hii inaitwa aje?
Hii imeenda. Hii imeenda.
Ita niite.
Hii imeenda.
Wewe, wewe, wewe. Sasa wewe. Sasa huyu sasa anafanya nini? Wewe, simamisha huyo. Sasa huyu sasa. Eh! Aje ameenda.
Think about your life. You are a failure.
Eh, mama yangu wanawake watanimaliza.
You are a failure. You can never make it.
Sasa nitaanza kwa sababu hapo wa nini na
You can never. You know you cannot make it.
Ah! Msichana wa wiki. Yangu imeenda hii.
Many unbearable hours later.
You be mumu. You think say they wise. You are a mumu man.
Wewe waduka. Mwenye duka. Waduka. Mwenye duka. Huyu jamaa ameenda wapi sasa? Ama mkate ziko hapa. Nichukue tu mkate, alafu nimwekee tu doa hapo.
You be mumu. You think say they wise.
It's all risky.
God have mercy upon us.
The minute you were born, it got risky. If you think trying is risky, wait till they hand you the bill for not trying.
Niweke doa hapa.
Wewe, eh? Ye? Nini unafanya hiyo?
Eh, nilikuwa nini?
Nini unafanya? Unaiba mkate na unaiba pesa.
Hapana, ona. Siibi, nilikuwa ona, mimi nilikuja nikapata huyu yuko sasa, nikasema nikasema acha nichukue mkate, alafu kupatia hii pesa.
Unajiuzia na unajilipa. Eh? Hauibi ni nini unafanya? Halafu ukaona uibe, si ndio? Hebu leta hii pesa. Hebu leta hii pesa. Leta hii mkate. Hebu rudisha huku ndani.
Ona, ilikuwa oh, just nikachukua, ona, nikachukua mkate hapa, alafu sasa si nikasema wacha nichukue.
Uka nini? Ukadu, ukafanya? Eh. We, Jesus! Toa we.
Jesus.
Toa we.
Sasa mtu na hii dunia. Wewe nani?
Wewe kuishia ama nitoke hapa we.
Sasa ona nilikuwa tunataka
Think about your life. You are a failure. You are a failure. You can never make it.
sasa hii ni mambo gani? Sasa nimejaribu tu kutaka kununua tu mkate. Ona sasa nishaanza kupigwa.
You can never. You
Mungu wangu mimi nilikosea wapi mimi? Pesa mkate?
Tomorrow.
Hello.
Yes.
Habari yako?
Salama sana.
Unatoka wapi?
Nimetoka staff room kuleta kitabu.
Kutoka staff room.
Eh.
Mbona unaenda staff room wakati wa darasa?
Na ni ile kazi ulikuwa umetupea nishamaliza ndio nilikuwa na.
Okay. Wewe nywele umechana?
Nywele nimechana vizuri.
Hiyo tai umefunga vizuri eh?
Eh, kabisa.
Hii shati umefua?
Shati hii hata inakaa mpya.
Hii trouser ni yetu hii.
Eh, hii hata nilinunua hii shule.
Na socks?
Eh. Socks iko mwalimu, hata inakaa mpya hii.
Na hii kiatu umepaka rangi.
Eh.
Kwa hivyo una makosa?
Mimi makosa sina leo.
Eh?
Leo sina makosa.
Kwa darasa ni wakati wa nini?
CRE.
PRE.
Eh.
Wapi mathematical table?
Sema kimeumana.
Wapi geometrical set? Wapi calculator?
Ni venye hatutumiangi hizo time ya PRE.
Hatutumii? Tulisema nini? Tulisema mathematical table, unatembea na geometrical set na unatembea na calculator.
Hatukusema?
Ni venye saa hii
Because mathematical is a Basic need.
basic need.
Wapi geometrical set yako? Wapi calculator?
Ziko kwa class.
Ziko kwa class zinafanya nini? Tulisema unatembea nazo all the time. Everywhere. Unasikia?
Ni masaa ya Ni masaa ya
Young man, kama nyoka. Kama nyoka, enda chini. Tumesema unatembea na nini?
Geometrical set.
Unatembea na nini? Maths table, unatembea na nini? Calculator. Calculator. Ingia kwa darasa, hakikisha unatembea na hiyo kitu all the time. Mathematics is a basic need.
Tomorrow for sure.
Imagine babe, hata nilikuwa nimeitwa competition ya the most handsome man in the world.
Alafu Ai, mbona?
Ai, nilikataa. Niliona nikienda pale hivi ndawashinda wote. Unacheka nini? Unacheka nini hiyo? Unacheka nini? Hiyo ni kitu ya kucheka nini fani hapo? Unajua tena kwa kiniambia mimi wewe ni mwewe. Na sasa nini unacheka nikikupigia story? Hebu niachilie. Niwache. Usiwe usijaribu kunishika wewe vipi hivyo nini? Unacheka ukiniambia mimi ni handsome, sasa nikikwambia wewe unaanza kucheka. Kwa nini nakuchekesha? Mimi nakupenda, badala uangalie mtima unaanza kuangalia sura. Usijaribu kuniita wewe. Wewe usijaribu kuniita, ukijaribu kuniita nakupiga makofi zingine hata utaamini. Ndio sitaki kwambia wewe ni handsome, wewe ni handsome, unampigia kastori kadogo, anza kucheka, anachekesha nini? Mademu ni wakora, majangili, mabaradhuli, wala kwa shiko yuko ndani huko akakula mahindi kama kuku.
The following day.
Guys, make sure you buy airtime to any network using the paybill 970970.
The next day.
Ah, Morio.
Aye, aye.
Eh, kwani nini?
Hausikii?
Eh?
Si unajua mimi nashinda hapa ndani.
Eh.
Unashaona?
Eh.
Alafu keja yangu ilijaa Ilijaa maji.
Maji.
Jai mvua. Umeshaona?
Eh.
Sasa unajua venye mimi nilisema ngapi before maji itulie, wacha niende nishinge na kina Uti.
Eh.
Umeshaona?
Eh.
Sasa Uti na yeye anashinga na ule bro yake.
Eh.
Ule kiparangoto. Unamjua?
Eh.
Ule mwenye anakuwa ameunga hivi.
Eh.
Alafu na sura ngumu, alafu anakuwa na ma six pack.
Eh.
Unamjua?
Eh.
Sasa Uti leo asubuhi akaamka akaishia. Akaishia. Sasa si nimebaki mimi na huyo bro yake.
Eh.
Sasa tukichapa ma story, kale kamdem kangu ka West.
Eh.
Sikakamua kunitembelea. Kama surprise.
Eh.
Amka kaniletea surprise nyingine, umeona?
Eh.
Sasa bro ya Uti sijui amesikia wivu. Umeshaona? Akaamka hivi. Akaniambia, "Oya, itabidi uchague hiyo zawadi ama uchague dem." Guess nimechagua nini?
Hii, yaani umeacha demu hivyo?
Ai, nimebidi nitoke na tenje mzee.
Ai, sasa mbona umechukua simu ukaacha demu?
Yu, wacha nikushow, unacheki tenje?
Eh.
Iko na storage kubwa, iko na long lasting battery, na iko na camera quality safi.
Eh.
Umeshacheki?
Eh.
Na nikisha eka sim card yangu hapa hivi, napatiwa 5.5 GB data for free za kubrowse mamneti nini nini.
Hii. Na hiyo simu inapatikana wapi?
Ukitaka kuibuy, unaweza ingia pale Safaricom shop ama unaibuy online kwa masoko.com.
Oh, lakini hujafanya poa kuacha demu hivyo.
Hakuna, wewe nikuulize, ukiambiwa uchague gari ama uchague nyasi utachagua nini?
Sasa hiyo ni example gani?
Ah, ah, wewe jibu swali yangu. Ukiambiwa uchague nyasi ama uchague gari utachagua nini?
Si nitachukua gari.
Alafu si hata hivyo mimi ndo nimedu.
The next day.
Ah, Morio.
Aye, aye.
Eh, kwani nini?
Si ni Oti?
Amedu?
Sasa unajua mimi nashinda kale kama demu kangu pale.
Eh.
Sasa hii nimetoka nimeenda kwa shop.
Eh.
Kurudi, jirani fulani ananiambia ameona Oti akitoka kwangu, unaona?
Eh.
Sasa nikasema wacha nikuje niulize Oti alikuwa anafanya nini kwangu na demu yangu.
Eh.
Unaona? Kufika hapo hivyo, demu ya Oti ameshaanza kunichukua. Amenitandika ni aje?
Ai, yaani unapigwa na mwanamke?
Siku nipiga, ni venye toka na mkono kubwa, sasa ameninyonga uso hivi akafinya mapua akapata hata sipumui.
Na Oti amekubali hiyo kesi?
Nakubali wapi na ameruka, anasema tunamwekelea. Mimi nilikuwa naona kuanzia saa hii.
Eh.
Hapo kwangu naenda niweke CCTV, niweke electric fence around hiyo nyumba, na niweke access control kwa mlango.
Eh. Eh.
Mtu akikuja lazima aweke fingerprint ndio aingie.
Na hizo vitu utanunua wapi?
Ndanunua pale Kimoma Engineering System.
Oh, hiyo ni idea fiti.
Ndio Oti akikuja upate haizi ingia, hakuna hata mdema akiwa hapo haizi ni kitu juu mtu hawezi ingia.
Eh, lakini Morio, si unaishi nyumba ya mabati?
Nyumba ya mabati aje unasema nini sasa? Kwani nyumba ya mabati siwezi weka?
Hiyo unaweka CCTV wapi?
Nizi huko kwa nini? Kwa roof hivi ikiangalia ndani.
Access control
Zinaweka kwa mlango.
Na electric fence.
Ah, wewe sasa umeanza maswali gani hizo? Kwani mnashirikiana na kina Oti?
Ah, hiyo si ni nyumba iko kwa plot hiyo.
Ah, acha hizo vitu.
Wewe si hata unaishi na mamako wewe. Mtu anaishi na mamake anataka kuweka access control. Si kwanza uji control.